Gentlemen, hit them up with this one.
Ni mwishoni mwa mwaka 2021 mwezi Disemba tarehe 25 tulipata kazi version ya pili ya single ya Peru ya msanii Fireboy DML kutokea nchini Nigeria pamoja na Ed Sheeran, msanii huyu kutokea Uingereza, na ni kazi ambayo ilikuwa na mapokezi mazuri sana mpaka kuweka rekodi ya kutazamwa on YouTube na kufikisha zaidi ya views milioni 10 ndani ya muda mchache sana. Lakini sio hivyo tu, kuweka rekodi mbalimbali kwa kuongoza kwenye chati za kimuziki kwa nchini Marekani, nazungumzia upande wa streaming service. Sasa kazi hii ya Kitu Positive kwa Uingereza imekuwa certified platinums, na hii ni kutokana na kufikisha units za mauzo 600,000. BPI, British Phonographic Industry, yani hao ndo watu ambao wanatoa certification ya kazi mbalimbali ambazo zinakuwa zimefanya vizuri sana kwa UK, wameweza kucertify platinums wimbo huu, na hii ni kutokana tu na kufikisha units za mauzo 600,000. Kwa Uingereza ni tofauti kidogo na Marekani. Marekani watu ambao wanatoa certifications ni RIAA, yani Recording Industry Association of America, na rank za utoaji wa kazi ni kuanzia silver, gold mpaka platinum huwa ni tofauti kidogo. BPI wao hawa ni wa Uingereza. Ili kazi ya muziki kuwa certified silver inatakiwa imefikisha units za mauzo 200,000. Kuwa certified gold inatakiwa imefikisha units 400,000, lakini pia platinums inabidi iwe imefikisha units za mauzo 600,000. Kwa nchini Marekani, ili single iwe certified gold, huwa wanaanzia gold na sio silver, basi huwa inatakiwa imefikisha units za mauzo 500,000. Kwa certified platinums inatakiwa imefikisha units za mauzo milioni 1, na diamond inatakiwa imefikisha units za mauzo milioni 10. So kwa Uingereza hii ni kitu kingine kikubwa kwenye muziki wa msanii Fireboy DML ambaye ameanza kuzingatiwa kwa nchini Marekani. That's why kama nilivyokuambia, pia Madonna ilimbidi kumpa mashavu kwenye single Frozen ambayo ilitoka miaka ya 90, akaamua kumjumuisha kwenye remix ambayo ilitoka mapema kabisa mwaka wa 2022. Sasa mara baada ya kazi kuwa certified platinums huko Uingereza, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Fireboy DML akaweka posti hii na kisha kusindikiza na caption isemayo "Platinum, big love and appreciation to everyone involved in this success. There's always more, let's keep going." Yani hapa akiwashukuru wale wote ambao wameweza kuifanikisha single hiyo kuweza kufikia rank ya kuwa certified platinums, lakini pia kuwapa alert mashabiki zake kwamba vitu vizuri vinakuja on the way. Hii hapa ni SNS Manager Man.